الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Wali wal-Mawla. قال: وهما اسمان تكرر ورودهما في Quran الكريم. Al-Wali wal-Mawla ni majina mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yamekariri kuja kwake katika Quran. قال الله تعالى: أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وقال تعالى: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وقال تعالى: وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. وقال تعالى: واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. وقال تعالى: بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. وقال تعالى: والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Hizi aya zote alizozitaja hapa na nyinginezo, Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ametaja katika majina yake Al-Wali, na pia akataja katika majina yake Al-Maula. Wa wilayatu Allah ta'ala wa tawallihi li'ibadihi naw'an. Wilaya, usimamizi. Maula kama katika Kiswahili pia wasema Mola. Kiswahili wasema Allahu Maulana, ni Allah ndiye Mola wetu anayesimamia mambo yetu. Kwa kule kusimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wake kumegawanyika vigawanyo viwili. Wilayatun amma, kuna wilaya usimamizi ambao umeenea, bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wa kila kitu, Mola wa walimwengu wote. وهي تصريفه سبحانه وتدبيره لجميع الكائنات وتقديره على العباد ما يريد من خير وشر ونفع وضر. Nao ni kule Allah Subhanahu wa Ta'ala kuvisarifisha viumbe vyake na kuvipeleka na kuvipangia mambo yake vyote, na kadhalika kukadiria waja wake kile anachokitaka, iwe ni khairi au shari, iwe kuna manfaa ndani yale makadirio au madhara. Wa ithbatu maani almulki kulliha lillahi ta'ala, na kuthibitisha yale maana ya ufalme yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala anayemiliki kila kitu. Wa anna al-ibada kullahum taw'u tadbirihi la khuruja li ahadin minhum an nufudhi mashi'atihi wa shumuli qudratihi, na kuwa waja wote hawa wako chini ya mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayetoka Nje ya kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala na kukikadiria vile atakavyokuwa. Hata akimkufuru kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda chini ya makadirio ya Allah. Maana hata wale ambao pia leo na shubuhati zao wahi walizokuja nazo wapigania katika kutaka kuwakinaisha watu wao kuwa hamna muumba, pia hawatoki nje ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana huwa wagonjwa, hupata siha, huwa maskini, wengine wana uwezo, awapeleka yeye Allah anavyotaka. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Kwa upende uchukie, huwezi kutoka nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا أمر يشمل المؤمن والكافر. Na hili jambo la kusanya waumini na makafiri wote, walbarra walfajira, wema na waovu. Yadullu lihadha قول الله تعالى ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق, kisha watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala mola wao wa haki. Ala lahu alhukmu wa huwa asra'u alhasibin. Ashahid maulahum alhaq. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wao wa haki, hata wasiokuwa waumini. وقوله تعالى هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت. Kwa amali zote walizozifanya watu watakwenda kuzikuta na kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah sema waruddu ila Allah maulahumul haqq, tarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala mola wao wa haki. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yote walioyazua yatawapotea siku hiyo, katika kuweka washirika pamoja na Allah na mengineo katika maovu. ومعنى كونه سبحانه مولى الكافرين أي أنه مالكهم المتصرف فيهم بما شاء. Na maana ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mola mpaka wa makafiri, maana yake ni kuwa yeye ndiye anayewamiliki, yeye ndiye anayewamiliki na yeye ndiye anayewasarifu na kuwapeleka anavyotaka yeye. Wala yu'aridu hadha قوله تعالى ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. ولا هي آية أو هذه آية haziendi kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Hiyo ni kwa sababu Allah ni mola wa wale walioamini, wa anna alkafirina la maula lahum, na kuwa wale makafiri hawana msimamizi, hawana mola anayewasimamia. Hapa maana yake ni tofauti na hiyo tuliyoitaja sasa hivi, ambayo ndio itakuja sasa hivi hapa mbele katika maana ya pili, ambayo ni at-tawalli al-khas. Qala idhil wilayatu al-manfiyatu huna hiya wilayatu al-mahabbati wat-tawfiq wan-nasri wat-ta'yid. Usimamizi uliokanushwa katika aya ya suratu Muhammad ya 11 ni ule usimamizi wa mahaba, kuwapenda Allah na kuwafikisha na kuwanusuru na kuwapa nguvu. Hili hawana makafiri, na hii tutakuja kuiona hapa mbele insha Allah taala katika aina ya pili. Wa hiya khassatun bil mu'minin, usimamizi huu Allah ameweka hasa kwa waja wake waumini peke yao. Walaysa lilkafirina minha nasibun bal hadhuhum alkhusran, wala makafiri hawana nasibu yoyote katika kupewa taufiki na Allah na kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mengineo katika yale ambayo ni hasa kwa waumini. Hawana nasibu katika hilo, bali nasibu yao ni khasara. Wa nasibuhum alhirman wa waliyuhum ash-shaytan, nasibu yao ni kunyimwa hayo yote tuliyotaja hapo, na msimamizi wao atakuwa ni shetani. Wa maulahum an-nar, na kile kilicho aula zaidi kwa wao ni moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, makazi maovu yaliyoje. Qala ta'ala fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fahuwa waliyuhum al-yawma wa lahum 'adhabun alim. Shaytan ndio rafiki yao siku hiyo, Watakuwa pamoja na yeye ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. وقال تعالى فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا. Allah subhanahu wa ta'ala anambia basi leo haitapokelewa kutoka kwenu nyinyi fidia, eti ulipe ili utoke motoni. Hapa duniani waweza kufanya hivyo, waweza kuhonga ukatoka katika matatizo uliokuwa nayo, lakini si akhira. Kwa kule haitakubaliwa wala haitapokelewa kutoka kwa fidia, wala min alladhina kafaru, wala kutoka kwa wale waliokufuru. Kisha ma'wakumun nar, makazi yenu ni motoni. Hiya maulakum, ndiyo bora kwenu nyinyi. Wa bi'sal masir, na ni marejeo maovu yaliyoje ndani ya moto wa Jahannam. Hii ni aina ya kwanza ya wilaya, alwilayatul amma, ambao Allah husimamia viumbe vyote, wawe ni waumini wawe ni makafiri, wote hawa mola wao nani? Mola wao mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. النوع الثاني الولاية الخاصة والتولي الخاص. Huu ni usimamizi hasa ambao Allah huwapa waja wake waumini peke yake, vipenzi vyake. وهذا أكثر ما يرد في Quran الكريم وفي السنة النبوية. Na usimamizi huu ndio utaona umekuja mara nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitaja wilaya, usimamizi kwa waumini, huu ndio unaokusudiwa. Qala وهي ولاية عظيمة وتول كريم اختص الله به عباده المؤمنين وحزبه المطيعين وأولياءه المتقين. Na usimamizi huu ni usimamizi adhimu mtukufu ambao Allah amewahusisha nao waja wake waumini, pote lake linalomtii, vipenzi vyake wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا التولي الخاص يقتضي عنايته ولطفه بعباده المؤمنين. Na usimamizi huo khas ndani yake umebeba kule Allah kuwashughulikia na kuwarehemu waja wake waumini, وتوفيقهم بالتربية على الإيمان والبعد عن سبل الضلال والخسران, na kuwafikisha na kuwalea waja wake katika iman na kuweka mbali na njia za upotofu na hasara. Qala Allah Ta'ala, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ni mlinzi wa wale walioamini, huwatoa gizani na kuwaingiza mwangazani. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut, lakini waliokufuru walinzi wao ni mashaitani. Yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat, huwatoa kwenye mwangaza na kuwaingiza gizani. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na humu watadumu milele. Kwa hii wilaya inayokusudiwa hapa ni specially wamekusudiwa waumini peke yake, basi na wengine. Wataktadhi ghufrana dhunubihim wa rahmatahum, kadhalika wilaya hii yabeba kule kusamehewa madhambi yao na kurehemewa waumini. Qala ta'ala, anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Na hii ni dua Musa alayhi salatu wassalam alimuomba nao Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndiyo msimamizi wetu, basi tusamehe na uturehemu, na wewe ndiye mbora wa kusamehe. وتقتضي التأييد والنصر على الأعداء، كذلك ولاية هي Allah subhanahu wa ta'ala huwa nusuru nayo vipenzi vyake juu ya maadui zao. Qala ta'ala, anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin, wewe ndiye mola wetu, tunusuru kutokamana na watu au kaumu ya watu waliokufuru. وقال تعالى بل الله مولاكم وهو خير الناصرين, Allah ndiye mola wenu naye ndiye mbora wenye kunusuru. Hizi zote aya zazunguka katika kuizungumzia hii wilaya hasa ambayo ndiyo ilokusudiwa katika aya ya suratu Muhammad, dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum.
Na maana haya pia yako katika hiki kisa alichokitaja Sheikh hapa. Qala walamma qala Abu Sufyan yawma ghazwati Uhud. Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu, yeye ndiye alikuwa kiongozi wa Makuraish katika vita vingi sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya vita vya Uhud alipanda juu ya mlima, kisha akaanza kuzungumza maneno, akawa ajibizwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Katika yale aliyoyasema alisema, lana al-Uzza wala uzza lakum, sisi tuna sanamu la Uzza, nyinyi hamuna. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lis-sahaba ajibuhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba mjibuni huyu. Qalu ma naqulu, tumjibu vipi ya Rasulullah? Qala qulu Allahu maulana wala maula lakum, mwambieni Allah ni mola wetu, ndiyo msimamizi wa mambo yetu, na nyinyi hamna msimamizi wa mambo yenu. والحديث رواه البخاري في صحيحه. وتقتضي كذلك منه عليهم يوم القيامة بدخول الجنان والنجاة من النيران. كذلك ولاية hii ndani yake imebeba siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala kuwaneemesha waumini kwa kuwaingiza peponi na kuokoa na moto. Qala ta'ala lahum darus salami 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Darus salam hapa inakusudiwa ni janna, sababu ndiyo nyumba ya amani ambayo hakuna ndani yake dhiki ya aina yoyote, ndio maana ikaitwa Darus Salam. Hakuna dhiki ya aina yoyote ndani yake, raha, hakuna udhia hata siku moja, bimaana alkalima. Yani sijui ukafikiria ati kuna siku hata moja kuna kitu hata kidogo kitakuudhi, la, ile inaitwa Darus Salam. Lahum darus salam inda rabbihim. Kwa hii amewawekea Allah subhanahu wa ta'ala waja wake, wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, na yeye ndiye msimamizi wao kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akawarehemu na kuingiza peponi. Waqala ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Wale waliosema, hakika wale waliosema kuwa Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbuna Allah, kisha wakanyooka sawa, wakasimama katika msimamo wa sawa sawa, hawa wakati wa mauti huteremkiwa na malaika. Wale malaika kisha huambia msiogope wala msihuzunike, bimaana msiogope kule mnakoelekea, kwa sababu mwenda katika sehemu ya kheri, sehemu nzuri bora kuliko ile mliokuwa. Wala msihuzunike na wale mlioacha nyuma. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kisha wabashirie pepo, wawe na furaha kwa ile pepo mliokuwa mkiahidiwa, ndio sasa wakati wake. Na roho za waumini ziko katika starehe kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika barzakh kuna maisha kama alivyosema katika dua, wa as'aluka barada al-aishi ba'da al-maut. Kuna maswali mingi sana watu wajiuliza kuhusu yako vipi yale maisha. Hakuna anayejua namna yalivyo yale maisha ya barzakh isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tufahamu kwa kadri ya vile tulivyoelezwa katika kitabu cha Allah na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kusongia zaidi ya hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuwa waumini katika makaburi yao wako katika starehe, kama ilivyokuja katika hadith, mustarihun wa mustarahun minhu. Kwa wale watu wema ndani ya makaburi wako katika raha kuliko maisha yao haya ya dunia, kwa sababu kule sasa hakuna tena taklifu ya kufanya amali, Khalas, washafanya amali yao nzuri hapa duniani, washaondoka. Kule sasa ni kustarehe katika yale maisha watakayoishi, miaka watakayoishi katika barzakh mpaka ije akhira, hawa wako katika starehe. Lakini haya maisha yako vipi? Roho, miili, haya yote sisi tubakia katika vile vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na roho zao huenda zikastareheshwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, sisi tuamini kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ni vipi? Allahu a'lam. Na kila mmoja wetu anajiuliza vipi utakuja kuona huko mbele. Sasa wewe zaidi ulichokalifishwa ni kuwa ujiandae kwa ajili ya siku hiyo. Yale mengine mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na akhira, ndio wasimamizi wa mambo yenu. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, ndani ya hiyo pepo mtapata kinachotamaniwa na nafsi zenu, na humo mtapata mtakavyovitaka. Kila unachokitaka kiko ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuzulan min ghafurir rahim, ni takrima hiyo, karamu Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa kusamehe na kurehemu amewaandalia watu wa peponi. وقد بين الله سبحانه في Quran الكريم الأسباب التي نال بها هؤلاء ولاية الله لهم. الله سبحانه وتعالى ametaja katika kitabu chake ile sababu hawa wakawa ni vipenzi vya Allah. Na hapa kuna umuhimu sana kupasikiliza, kwa sababu wako wengi katika watu ambao hudai ule uwali na wako mbali kabisa na vitendo vya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kuwa ni mawali wake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika kitabu chake nani wali. Wewe unataka kuwa wali wa Allah, fuata kitabu. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimekueleza. Watawalliyahu iyahum bitawfiqihi wa tasdidihi wa aunihi wa ta'yidihi. Ataje ile sababu iliyopelekea hawa kuwa ni vipenzi vya Allah na Allah kuwasimamia mambo yao, kuwapa tawfiq na kuwafanya waupate usawa na kuwasaidia na kuwapa nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala haya yote amezungumza katika kitabu chake aliposema, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Jueni kuwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Sasa waweza kujiuliza ni nani hao? Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata akatafsiri na kueleza. Kwa hiyo tafsiri yake imekuja hapo hapo baada ya hii aya ikaja hapo hapo, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hawa ndio mawali, wale walioamini na wakawa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ili uwe wali, hizi sifa mbili lazima uwe nazo, al-iman wattaqwa. Kwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, kullu mu'minin taqi, kama wanavyosema wanavyuoni, fa huwa lillahi wali. Kila mu'min anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna uniform fulani, yani watu wakivaa onekana huyu ni wali. Waweza kuwa humjui wewe, rubba ash'ath aghbar, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Waweza kumuona mtu nywele timtimu, ana vumbi katika mwili wake, akifunguliwa mlango mtu aweza msukuma, wewe tafuta nini hapa? Lakini huyu lau kama atamwapia Allah na kusema wallahi ya Rabbi utafanya jambo kadha, Allah atamfanyia. Ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna uniform fulani au alama fulani itakwambia kuwa huyu ni wali. Sasa kuna baadhi ya watu hujifanya, na tena wewe ukiamini ndio yuwapenda kweli kweli, afurahi kweli, ana fulani wali bwana. Kwa sisi mawali bwana. Siku moja anapishana na jamaa wawili kibokoni pale, wajua wako wingi makhurafi kule.
Njiani hivi vitu. Sijui kwa nini mtaule makhurafi sana. Wallahi alazim. Sijui kwa nini yani. Tena wale makhurafi die hard wale. Yani khurafi, mtu khurafi kweli kweli. Na yuwajua wazi kinachokifanya hiki mbalaa. Sasa wapita mbele za watu wapishana, mmoja ambia mwenzake ala, jibu inna awliya Allah, yani yeye ndo wali. Asa la khawfun alayhim wamaliza wala hum yahzanun, kisha hivi yani kama watangazia ya taratibu. Anayewajua mawali wa Allah nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndio ajua vilivyomo ndani ya nyoyo za watu. Alafu uwe mubtadi', mubtadi' hawezi kuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotaja Sheikh al-Islam rahimahullah akizungumzia katika Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-shaytan. Haula awliya lish-shaytan, ma hum awliya ar-Rahman. Mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala hawako hivyo, hawako namna hiyo. Utapeli, utapeli bwana, nataka kutumia uwali kufanya utapeli kwa watu bwana. Sasa hivi ndio wanavyofanya. Kama yule mmoja mkubwa ile tariqa si gani, Haqqani hadha Turki, yuko Cyprus kule, sijui kama shakufa yule mzee bado yuko hai. Alhasil yule bwana ataka kufanyiwa liqa na sijui channel gani, anambia paka watu sijui milioni ngapi dola ndo akae na wao wazungumze nao. Yani untouchable, afikii yuko ndani kabisa, wewe kumfikia paka ulipe wewe ndo kae naye. Na wako katika hawa khurafiyun ambao hata kusafiri naye pia walipa. Ukitaka kusafiri naye nchi fulani walipa pesa ndio uwe na yeye, sababu kule utapewa VIP service. Ukiwa na yeye lazima ulipe. Msijali makhurafi, tunajua kuna mmoja iwaje hapa, iwaje hapa hapa Mombasa, huja wapi huyo kusafiri naye mpaka wanafunzi. Sasa hao si mawali hao. Wali vipi sasa? Wali wa vituko kama hivyo fanya. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wewe msidanganye watu eti wali mpaka aruke juu ya hewa au wachawi ndio wafanye hivyo. Na ndio maana Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala akaandika kitabu kizuri sana, kasome na Sheikh Al-Fawzan na sharh yake Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan. Sheikh al-Islam ameandika kitabu kupambanua ni nani mawali wa Allah na nani mawali wa shetani, ili usitatizike ukamwona wali wa shetani ukafikiria ni wali wa Allah. Kwa kuwa afanya vituko fulani hivi. Sababu angalia hawa jamaa wana lazima wafanye zile wanazoziita wao karamati ili ndio aonekane yeye ni wali. Kwa hivyo aweza kufanya chochote, hata sihir. Muhimu aonekane afanya khawariq al-adat, akionekana afanya mambo ya ajabu, haiwezekani afanye hivi isipokuwa wali. Ndio yale unaona mtu ajidunga na nini chuma kwenye shavu hili atoka na huku, ili wafanye onekana huyu wali si wali, huyu sahir, haulai sahara, yule atumie uchawi tu. Na wengi na wengi katika khurafiyin wale ambao watu waita mawali watumie njia hizi za sihir katika kuhadaa jamaa zao ili wafikiria mtu enda kwa yule anayemuitakidi kuwa ni wali, akifika pale aona vituko shekhe, pengine amwambia wewe unkuja hapo utafuta jambo fulani, shetani tu amwambia, shetani amwambia, anamsikia akizungumza kule, akaja akampa habari, sema angejuaje huyu wali, kumbe atumia nini? Atumia mashetani katika mambo yake kuyatengeneza. Haya yafanyika sana sana. Hawe fikiria, kuna yule mmoja wamuita sijui kama yuko bado, alikuwa aitwa Sheikh Rocket. Mi mwanzo kusikia nilikuwa nafikiria ni mzaha. Wallahi alazim, kuna mmoja tulikuwa tusoma shule na kijana mmoja kikhurafi, namsikia mwambia mwenzake, yule Sheikh Rocket. Nikamwambia na wangu aitwa helicopter, mtaki upuzi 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 gani? Kumbe waamini kwa yule Sheikh Rocket. Huyo Sheikh Rocket afanya nini? Wasema huyo yuenda haji, huyo aweza kuwa wamuona yeye haendi, yani yuko kwao Tanzania wasema. Ukienda kule wampata yeye ndio yawapokelea mizigo na akupa na regi. Kadhab ya akhi, kadhab. Salala. Yuwaruka.
Ama kuna mashini kama katuni vile yabofa yapotea wapi, yatokea Saudia. Wacheni mambo hayo bana, kadhib. Siku moja tu amekosa ndege ile, kuna ndege nyingine akapanda ile na transit sijui enda wapi, kisha yeye ile kaenda direct akafika kule, atakafika mbele yako kusema yule yuaruka ba ndio Sheikh Rocket. Yule wali bwana. Ukimwona tembea na mabendera hivi rangi sijui ya nyekundu nini. Sasa yule jamaa unamfanyia mzaa, anaambia kweli yuko huyo, akanionyesha picha mzee mmoja hivi, ukimwona ametoa macho hivi kisha mbeba hiyo bendera. Huyu huwa kwenye maulidi huja, yani achukuliwa kama ni wali fulani. Allahu a'lam, yule ambaye ni wali wake Allah ndiye anayejua subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sifa zako tu ukionekana ujulikana huyu sasa yuwatapeli watu, yufanya utapeli. Wallahu almusta'an. Lahumul bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah, hawa wana bishara nzuri katika maisha yao ya dunia na katika akhira. La tabdila likalimati Allah, hapana mabadiliko katika maneno ya Allah. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Fala tunalu wilayatu Allah illa bil imani as-sadiq wa taqwa Allah fi sirri wal alaniya. Kwa huwezi wewe kuwa wali wa Allah mpaka uwe na imani ya kweli na umche Allah subhanahu wa ta'ala katika siri na wazi. والاجتهاد في التقرب إليه بفرائض الإسلام ورغائب الدين, na kujitahidi katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na ibada za faradhi na zile zilizopendekezwa, ndio upate uwali basi. Wala uwali si wa kudai. Sikiliza hii hadithi, yajulikana kama hadithu alwali. عن أبي هريرة رضي الله عنه، روى البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قال، في حديث قدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, wali wangu, basi mimi mmemtangazia vita. Ametangaziwa vita na Allah. Wajua, ukisikia maneno haya moja kwa moja waingiwa na shauku ya kutaka kujua nani huyu ambaye mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atangaza vita kwa mwenye kumuudhi tu na kumfanyia uadui. Ni mtu gani huyu? Qala Allah: wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Sasa hapa anza kuzungumza matendo yao, wako vipi hao mawali? Hajajikaribisha mja kwangu mimi na kile kinachopendeza zaidi kwangu mimi kama nini? Kama kile nilichomfaradhishia. Bimaana somo ya Ramadhani yapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko somo ya Jumatatu na Alhamisi mfano. Ile ni sunna, hii ni faradhi. Swala tano za faradhi zapendeza zaidi mbele ya Allah kwa mfano bila kuliko qiyamul layl ama kuliko adhuha wa hakadha. Kwa kila faradhi ukiipima na ile ambayo yapendekezwa, basi ile ni bora zaidi. Mja akifanya ibada ya faradhi, ile ibada yapendeza zaidi mbele ya Allah. Kwa hiyo tumeona kitu cha kwanza kuwa hawa mawalii kumbe wameshikamana nini na faradhi, watekeleza faradhi alizowafaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Kwa hivyo mawalii wa Allah wameshikamana faradhi na ibada za ziada zinazopendekezwa. Ndio hapa akataja, na hata wacha mja kujikaribisha kwangu mimi kwa nawafil. Nawafil ni zile ibada tunazojua kama ibada za sunna, swala za sunna, somo za sunna, sadaka, kila ambacho ni sunna ukikifanya, huyu akiendelea hivyo hata uhibbahu, mpaka hupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akampenda mja yule. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nikishampenda mja huyu nitakuwa mimi ndiyo masikizi yake anayosikia nayo. Ndio maana yake nini? Atakuwa masikio yako? La, bimaana atamuwafikisha katika kusikia kwake, awe haendi kusikia isipokuwa iliyo na khairi na iliyo na manufaa na yeye, huyu kipenzi chake.
Tena wabasarahu alladhi yubsiru bihi, atamwafikisha katika macho yake kuona kile kilicho na manfaa na yeye, kilicho na khairi. Wayaduhu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, kadhalika mkono wake haunyoshi isipokuwa katika mambo ya khairi, na mguu wake. Wa in sa'alani la u'tiyanna, na tena akuongezea tena Allah subhanahu wa ta'ala mengine makubwa anayowapa, kuwa asema akiniomba chochote nitampa mja wangu huyu, sababu amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wala in ista'adhani law u'idhanna, na akitaka ulinzi kutoka kwangu nitamlinda, atamuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afdalu awliya'i llahi hum anbiya'uhu, na wabora katika mawali wa Allah ni mitume wake, manabii. Wa afdalu anbiya'i humul mursalun, na wabora katika manabii ni wale walio na daraja nini? Ar-rusul, walio na daraja ya juu zaidi kuliko manabii, kwa sababu wa juu ni ar-rusul kisha al-anbiya. Wa afdalul mursalin hum ulul azm, na wabora katika mitume wa Allah ni wale ulul azmi min ar-rusul ambao amewataja Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja katika kitabu chake mara mbili, katika suratul Ahzab na katika suratu Ash-Shura alipowataja Allah subhanahu wa ta'ala wa mitume watano. Wa idha akhadhna mithaqan nabiyina, Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi ya manabii na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kutaja ile mithaq aliyochukua Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa mitume wa Allah, mwanzo akamtaja nani? Wa idha akhadhna minka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtaja, kisha akamtaja Nuh na Ibrahim wa Musa wa Isa, kama alivyotaja pia katika suratu Ash-Shura. Shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى بن مريم أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Hawa ndio ulul azmi min ar-rusul aliwataja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wabora hawa kuliko mitume wote. Wa afdalu ulul azmi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin, na mbora katika hao ulul azmi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa imamul mursalin wa sayyidu waladi Adam ajma'in, ndio imam wa mitume wote, yeye ndiye aliyewaswalisha katika siku ya Isra wal Mi'raj, yeye ndiye imamu wao. Tena ndiye bwana wa watoto wa Adam wote, yeye ndiye mbora kabisa. وقد جعله الله الفارق بين أوليائه وبين أعدائه, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amemjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo alama ya kuonyesha ni nani vipenzi vyake na ni nani maadui zake. Fala yakunu waliyan lillahi illa man amana bihi wa bima jaa bihi, hawezi mtu kuwa ni wali wa Allah mpaka amwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo. Wattaba'ahu dhahiran wa batinan, akamfuata kwa dhahiri yake na ndani yake. Waman idda'a mahabbata Allah wa wilayatahu wa huwa lam yattabi'hu falaysa min awliya illah, na yoyote mwenye kudai kuwa Allah ampenda, yeye ni katika vipenzi vya Allah, lakini hakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi usi katika mawali wa Allah. Bal man khalafahu kana min a'da'i Allah wa awliya'i shaytan, bali anemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika, atakuwa ni katika maadui wa Allah na ni katika marafiki wa shaytan. Qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aambie awaambie, basi nifuateni mimi, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, na Allah atawapendeni kwa kadri ya vile unavyomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, unavyofuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kadri unavyojiongezea nafasi ya kupendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kila unaposhikamana zaidi na sunna, sababu Allah anasema fattabi'uni yuhibbukum Allah. فبين فيها أن من اتبع الرسول صلى الله عليه وسلم فإن الله يحبه. Hapa kabainisha kuwa Yule mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah yumpenda. ومن ادعى محبة الله ولم يتبع الرسول فليس من أولياء الله. Na mwenye kudai kumpenda Allah na hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu si katika mawalii wa Allah, si katika vipenzi vya Allah. Wa kathirun fi nnasi man yadhunnu fi nafsihi au fi ghairihi annahu min awliya Allah wa huwa fi haqiqati al-amri laysa min awliyaihi. Na wengi katika watu hujidhania nafsi zao au wengineo wanaowadhania kuwa ni mawalii wa Allah, na ukweli wa mambo si mawalii wa Allah. Falyahudu wan nasara yad'una annahum awliya'u Allah wa ahibba'u, wa qalat alyahud wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'u. Mayahudi na manasara wadai haya kuwa sisi ni vipenzi vya Allah, atupenda sisi Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu lan yadkhula aljannata illa man kana minhum, wa qalu hakadha qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hivi ndivyo wanavyodhania wao, na sio kuwa mtu akidhania yuko katika usawa atakuwa sawa. Hata Firaun pia aliwaambia jamaa zake, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Firaun bwana aambia watu wake, mimi siwaongozi kwa katika njia iliyonyoka. Sasa leo yoja mtu akwambia, lakini wewe utasemaje bwana yule hayuko katika haki wewe? Kila mmoja bwana ashughulike mambo. Haki ni ile ile moja tu, ni moja tu. Wajua kuna watu wengine, maduati wengine ataka kuwa number 1. Unajua maana number 1? Yani uko mbele. Number 1 maana yake ukichukua 3 times 1 yabadilisha yawa 3, 4 times 1 4. Hivyo hivyo kila kitu ki times by 1 yaja vile vile, si ndio? Sasa yuko na watu wote, yuko ndani na watu wote, hawa wako sawa, hawa wako sawa. Sasa hawa waita namba moja, yeye atakawe namba moja. Yani namba moja haiathiri chochote, sio fahamu, haiathiri chochote. Wewe multiply namba moja na namba yoyote yaje vile vile. 1 times 1 1, 2 times 1 2, vile vile. 3 times 1 3, 4 times 1 hivyo hivyo 4. Yeye wataka kuishi hivyo, haiwezekani. Haiwezekani kuishi hivyo. Watu wote sawa, watu wote sawa. Tasnifu ya watu ni lazima. We huwezi kufanya maovu kisha ukataka kuwa sawa sawa na watu wema. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Hawezi kuwa sawa watu. Wallahu almusta'an. Kwa utakuta wengi katika watu hudai hili jambo. Wa mushrikul arab yad'una annahum ahlullah. Siona hata washirikina wa Arabu pia wao walikuwa waona wao wako sawa, wao ndio watu wa Allah. Lisuknahum makkata wa mujawaratihim albayt, sababu walikuwa waishi Maka. Tutaishi vipi Maka sipokuwa sisi ndio vipenzi vyake Allah, tena tuishi karibu na nyumba yake, na sisi ndio tuiangalia nyumba yake, vipi tuwe sisi waovu? Kila mmoja jione kwenye sawa. Lakini ndio hivyo, kipimo kiko hivyo, ni kwa mtu kudai la. Wahum wasema hapa, wahum yasudduna anil masjidil harami wama kanu awliyaa. Ona Allah subhanahu wa ta'ala akakanusha hili, wao wazuia watu kutoka na masjidil haram, na wala sio wao wasimamizi wa ule msikiti, wala sio wao. In awliyauhu illa almuttaqun, ili ujite kuwa wewe ndio msimamizi na nini, ni umche Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa na kufuru na shirk. Kwa kule kudai haijatosha kukufanya wewe ukawa ni wali. La.